Leo kwa yale ambayo kwamba nitayaongea baada ya Sheikh Abdul Khaliq kuongea, huenda nikachukua muda zaidi. Sasa nitaomba mwe na subra, kwa sababu kuna kitu muhimu nataka nikiweke wazi. Jambo la pili nitakalowaomba, kamwe msimwangalie anayeongea, kwa sababu huenda mukakosa kuyakubali yale nitakayoongea, kwa sababu mimi ni mtu duni mbele ya jamii. Huenda ikawa wewe unasikiliza ni bora zaidi yangu, na Allah ndo anajua zaidi, kwa sababu yeye alishasema katika Qur'an, huwa alladhi a'lamu bikum idha ansha'akum min al-ardi wa idha antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Fahamuni ya kuwa siku zote haijulikani haki kwa sababu fulani amesema, wala haijulikani haki kwa sababu fulani wafanya, isipokuwa inajulikana haki kwa sababu ya dalili. Na dalili si zote utakazoambiwa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa ni kweli qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na mtu kujua dalili bado haijatosheleza kuweza kujua kustadili. Husnu dalil ma yulazimu husnu alistidlal. Dalili kwa mzuri bado haijafanya pale utakapotoa ile dalili pia iwe mzuri. Mfano kusema wala taqrabu zina, hiyo ni aya, si ndio? Ni dalili, si dalili? Dalili. Lakini mimi nikusomea aya hii nikwambie wala taqrabu zina, nikwambie hii ni dalili ya kusema pombe ni haramu, itakuwa kweli nimestadili nao sehemu nzuri? La, sehemu nzuri. Kwa hivyo kwanza lazima tuhakikishe dalili hii tuitumia ni sahihi. Pili, tuhakikishe dalili hii tukiiweka hii sehemu inafaa ama haifai. La yu'rafu al-haqqu birrajul wa inma yu'rafu ar-rajul bil-haqqi. Haijulikani haki kupitia mtu, lakini huenda atajulikana mtu ikiwa ataifuata haki. Naongelea mada inayosema kwa sababu gani binadamu ameumbwa. Kuna mambo mengi ilikuwa niongelee hapa, lakini naona huenda tukatoka saa 4. Lakini nitajitahidi niyafupishe. Binadamu kwa sababu gani ameumbwa? Kwanza eleweni ya kuwa binadamu ameumbwa kwa asili mbili. Asili ya binadamu ni vitu vingapi? Viwili. Ameumbwa kwa body na engine. Yuko na body, yuko na engine. Yaani yuko na roho na yuko na hii body iliyobeba roho. Huu mwili uliobeba roho asili yake umetokamana na mchanga. Na mchanga imepitia sehemu sita. Kwa mchanga imepitia sehemu sita. Kwanza Allah asema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab, mchanga. Kwa kuwa ni mchanga na mchanga huu haujachukuliwa sehemu moja, umechukuliwa sehemu tofauti. Na kama vile mnaiona ardhi sehemu tofauti, je, michanga yafanana ama haifanani? Haifanani. Ndio kaona sisi pia tufanani. Kuna weupe, kuna weusi, kuna wekundu, kuna ngochiro kabisa. Kwa kuwa pia hii michanga haikuchukuliwa sehemu moja, imechukuliwa sehemu tofauti. Pili, huu mchanga Allah asema idh qala rabbuka lilmalaika inni khaliqun basharan min tin, namuumba binadamu kutokamana na udongo. Je, binadamu ameumbwa na mchanga ama udongo? Ameumbwa na mchanga. Lakini mchanga ule ulipotiwa maji ukawa wagandaganda na kushikana Ndio ukabadilika ukawa nini? Udongo. Tuko pamoja? Baada ya kubadilika kuwa udongo, Allah sema khalaqnahu min tinin lazib, udongo ambao kwamba umekomaa umeshikana, kama vile ule udongo watoto mara nyingine wanatengezea bunduki. Mtoto hajawahi ona bunduki, lakini masikitiko makubwa utampata mtoto atengeza, kumuuliza utengeza nini, kumbe bunduki. Allah almusta'an. Tini lazim. Hiyo sehemu ya tatu. Sehemu ya nne, Allah akasema khalaqnahu min salsalin. Salsal ni udongo ulioanza kukauka sasa. Sehemu ya sita akasema min hamain masnun, ni udongo ambao kwamba umeketi umeanza kuwa mweusi na kutoa uvundo. Sehemu ya sita Allah sema min salsalin kal fakhar, ni udongo uliokauka kama ule uliochomwa. Ule uliochomwa si huo unakuwa madhubuti umekazana. Sehemu ya saba baada ya kuwa shakamilika hivyo, asema wanafakhtu fihi min ruhi, nikampulizia roho yangu. Kwa hivyo bodi imeumbwa kutokamana na mchanga, na mchanga umetoka wapi? Chini. Sawa. Kitu cha pili, asili ya pili ni roho. Roho imetoka wapi? Juu, haijatoka chini. Ndio ukaona mtu akifariki mwili wake uenda kufukiwa kaburini, lakini roho yake pelekwa wapi? Juu, si ndio? Roho yake yapelekwa juu. Ndio maiti akifariki mara nyingi anakodoa macho, anatizama, bimaana anaona ile roho inavyochukuliwa. Sasa roho imetoka juu. Ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ndo Allah anasema wanafakhtu fihi min ruhi. Tafadhali nisikilizeni kwa makini, kwa sababu nazidi kudidimia deep sea sasa. Kwa hivyo roho imetoka juu, huu mwili umetoka chini. Hii roho yazaa kitu kinachoitwa akili, na mwili wazaa kitu kinachoitwa matamanio. Tuko pamoja? Roho yazaa kitu kinaitwa akili na mwili yazaa kitu kinachoitwa matamanio. Wengi wetu tunakimbilia kuyafanyia kazi matamanio yetu, na siku zote anayefanyia kazi matamanio yake na matamanio yametokamana na mwili uliotoka chini ya ardhi, bila shaka mtu huyu atakuwa duni, kwa kuwa anahudumia kitu kilichotoka wapi? Chini. Na roho inazaa kitu kinachoitwa akili. Siku zote mtu atakapotumia akili yake vizuri kumtii Mola wake, na akili imezaliwa na roho iliyotoka juu, mtu huyu atakuwa na thamani na atakuwa mtu wa juu kabisa. Tuko pamoja? Kwa hiyo ni asili ya binadamu. Siku zote mtu hawezi fanya kitu bila ya kuwa na malengo. Na anayefanya kitu bila malengo utamwambia we ni mwandawazimu, hujielewi, si ndio? Simu yako ukiulizwa umenunua, utasema nimenunua bila sababu, nimenunua tu. Utaeleza kwa sababu hii na hii, si ndio? Je, kati ya simu na wewe ni nani bora zaidi? Ni wewe. Ikiwa simu kitu duni hauwezi nunua bila malengo, je, wewe uliokuwa na thamani maradufu kushinda simu yako, yawezekana Allah awe amekuumba bila malengo? Haiwezekani. Kuna mtu mmoja aliwahi niambia ya kuwa mimi siamini kama nimeumbwa. Kaambia vizuri, mashallah. Nikamwambia, ilikuwa tusafiri na yeye, nikamwambia hii gari, yeye asema nimetoka tu ulimwengu automatic, hakuna aliyeniumba. Nikamwambia je, nikwambie na hili gari limetoka automatic, hakuna aliyetengeza, utaamini? Asema urongo, haiwezekani, lazima kuna mtu aliyetengeza. Kaambia kati ya wewe na gari ni nani bora, ni nani mwenye thamani?
Sasa mimi nina thamani kushinda gari bana. Akamwambia kitu duni gari, nikamwambia kitu duni gari hakiwezi kujitengeza mpaka kitengezwe, lakini wewe uliokuwa na thamani kushinda gari waamini ya kuwa umejitengeza mwenyewe automatic bila kutengezwa. Fa aina tadhhabun am khuliqu min ghairi shay am humul khaliqun. Ikiwa wakataa gari haliwezi kujitengeza lenyewe, ni aula zaidi ukatae wewe hujajiumba mwenyewe. Sasa sisi tufanya vitu kwa malengo, na pia Allah ametuumba sisi kwa malengo, na malengo yaliyotajwa wazi kabisa katika Qur'an. Allah alishasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba jini na binadamu. Angalia, wa kwanza aliyetajwa ni nani? Ha? Wa kwanza ni jini, wama khalaqtul jinna wal insa. Hata wale watu wakiingia motoni watamwambia Allah, arina alladhaini adallana minal jinni wal ins. Kwanza atajwa jini kisha binadamu. Kwa nini? Maulama asema ametajwa jini kisha binadamu kujulisha ya kuwa aliumbwa wa kwanza kati ya binadamu na jini ni jini. Aliumbwa wa kwanza kati ya binadamu na jini ni jini. Sijawaumba isipokuwa waniabudu mimi. Kwa hivyo sisi ni waja wa Allah, tumeumbwa kwa malengo ya kumwabudu Allah. Ufisadi umekithiri ulimwenguni kwa kuwa sote hatujajitambua sisi ni nani, ndio maana tumekosa kuelewa malengo yetu kupatikana duniani ni gani. Mwanafunzi alipojua yeye ni mwanafunzi alijua yulazimika avae uniform. Daktari alipojua yeye ni daktari alijua atavaa vipi. Mtu wa ofisini alipojua yeye ni mtu wa ofisini alijua atavaa vipi, si ndio? Lakini wanaume wa leo wameshindwa kujua kwamba wao ni wanaume, ndio maana wakabakia mapambo ya wanawake wanavaa wao, vipuli, mikufu, cheni. Kumuuliza mtu kwa nini uvaa cheni, ni moja katika mawili, ima atakwambia ni swaga, atakwambia ni marembo. Na marembo wafaa wa wanawake. Lakini mwanamume amevaa cheni na mwanamke amevaa cheni, tofauti yao ni gani? Ndio kasema masikitiko makubwa ni kuwa wengi wetu ni wavulana, lakini wengi wetu si wanaume. Wengi wetu ni wavulana lakini si wanaume, kwa kuwa hatuvai vile inavyotakikana wanaume wavae. Lakini nasikitika kusema wanyama wanajua kwa malengo gani wameumbwa, lakini binadamu bado hajajua kwa nini ameumbwa. Abdullah ibn al-Harith alipita mahali akapata kufanyika maasi, watu wanywa pombe, miziki. Kaenda kabisha mlango, akatokea kijakazi, akamuuliza yule kijakazi, asahibu hadha albayt hurrun am abdun, mwenye hii nyumba ni mtu huru ama ni mtumwa? Akasema bal hurrun, ni huru si mtumwa. Akaambia idhhabi faqad sadaqti law kana abdan lillahi lama asa Allah, ni huru si mtumwa. Akasema nenda, umesema ukweli. Leo mtu huyu angekuwa ni mtumwa wa Allah basi hasingemwasi Allah. Ndio kaona leo tunaambua uhuru, uhuru, uhuru. Tunataka nini? Uhuru. Tusiwe watumwa wa Allah, tuwe watumwa wa Iblisi. Na huu ndio uhuru kila mmoja yopigania. Ni ukubali moja katika mawili, hauwezi ishi huru, ni lazima utakuwa mtumwa. Ima uwe mtumwa wa Allah au uwe mtumwa wa Iblis. Ni hayo tu mawili, hauwezi jinasua. Abu Huraira radhiallahu anhu anapokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume, wakati wa Banu Israil kulikuwa na mtu kana yarkabu al-baqara kama turkabu al-hisan, anampanda ng'ombe kama vile anavyopandwa farasi. Mnajua farasi anapandwaje? Anawekewa kiti chake pale juu kile cha kupandia, ndio watu wanapanda wanaenda naye vitani, si ndio? Sasa huyo mtu ikawa yampanda ng'ombe hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah akamjalia yule ng'ombe akaongea, Akamwambia, ya hadha inna lam nukhlaq lihadha, ewe ulionipanda, ni hadithi sahihi, si propaganda. Ewe ulionipanda, hakika sisi hatukuumbwa kupandwa, tuliumbwa kwa malengo wa hirathati al-ard, kulima ardhi. Ng'ombe si ndio watumika kulima? Sasa ng'ombe yajua ni kwa malengo gani ameumbwa, lakini aliyokirimiwa akapewa akili. Wengi wetu hatujui ni kwa malengo gani tumeumbwa, na ikiwa twajua hatufanyii kazi malengo tuliyoumbiwa. Tumeumbwa kwa malengo ya kumwabudu Allah, na hili limewekwa wazi katika Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu mimi. Allah hakutuumba tuje tuketi duniani tu, we have nothing to do, hatuna kitu cha kufanya tuketi tu. La, lau Allah angetuumba akatuleta duniani tusiwe na kitu cha kufanya, basi angeturudisha yeye akatuhesabu. Na lau Allah hataturudisha kwake kutuhesabu yale ambayo kwamba tumeyafanya, basi angekuwa Allah ni dhalimu mkubwa kumshinda yoyote, kwa sababu ameumba wengine madhaifu, wengine wana nguvu. Walikuwa madhaifu wanawadhulumu wenye nguvu. Kinachowafanya madhaifu waliokuwa na nguvu wanawadhulumu madhaifu, kinachofanya madhaifu waweze kuliwazika ni kule kujua kwao kwamba ndio amenidhulumu na mahakama ya duniani atahonga, lakini kuna siku nitarudi kwa Allah, mtetezi wangu ni Mola wangu. Hicho ndio kinawafanya wao wapate kuliwazika, na ikiwa hakuna siku hiyo sitazidi kuumia zaidi. Allah sema, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, mnadhania tumewaumba kiupuuzi? Hatujawaumba kwa malengo tuwaamrishe jema mulitekeleze na ovu muliwache. Ukitekeleza jema Allah anufaiki, na ukitekeleza ovu Allah adhuriki. In ahsantum ahsantum lianfusikum wa in asatum falaha. In takfuru antum wa man fil ardi jami'a fa inna Allaha ghaniyyun hamid. Allah sema in takfuru, Allah sema katika Qur'an, iwapo nyinyi mutakufuru, Allah aliridhii hilo nyinyi kulikufuru. Wa in tashkuru yardahu lakum, na mkishukuru hilo ndilo Allah anaridhia. Na usije ukafikiria kamwe yale ulioamrishwa na Allah ni kwa faida ya Allah na yale uliokatazwa na Allah ni madhara kwa Allah. La, faida ni yako, madhara ni yako. Man amila salihan falinafsi wa man asaa fa'alayha. Sababu ya kwanza binadamu kuumbwa ni kumwabudu Allah. Kuna wengine wanaleta sababu ya pili, wanasema binadamu ameumbwa kwa malengo ya kukhtalifiana. Allah sema wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum, na hawataacha wenye kuwa ni wenye kukhtalifiana isipokuwa waliorehemewa na Mola wako, na kwa sababu hiyo ndio wameumbwa. Wakafasiri kwa sababu ya kukhtalifiana ndio tumefanyaje? Tumeumbwa. Tumeumbwa kwa malengo tukhtalifiane. Ile aya inayosema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tutaipeleka wapi? Ile aya inayosema wala tafarraqu fatafshalu wa tadhhaba rihukum, ile aya inayotuamrisha tushikamane wala tusikhtalifiane, tutaipeleka wapi wakati sisi tumeumbwa kwa malengo ya kukhtalifiana? Lakini siku zote dhamiri inarudi kwa kitu ambacho kwamba kiko karibu. Hawataacha kukhtalifiana isipokuwa wale waliorehemewa, kwa sababu hiyo ndio wameumbwa. Katika neno kukhtalifiana na kurehemewa, hivi viwili ni kitu gani kiko karibu na dhamiri? Kwa sababu hiyo wameumbwa. Hawataacha kukhtalifiana isipokuwa waliorehemewa, na kwa sababu hiyo wameumbwa. Kwa sababu hiyo yarudi kwa rehema, kwa sababu hiyo yarudi kwa kukhtalifiana. Ipi ndio iko karibu na dhamiri? Naam, rehma, si ndio? Kwa sababu ya rehma ndio tumeumbwa.
Sijamuumba. Subhana malikil quddus. Hii hadithi mwanzo tu tayari wapiga vita watu fulani. Kuna watu wasema Mtume Muhammad aliumbwa wa kwanza kabla Adam, si ndio? Sasa Adam anaomba kwa haki ya Muhammad, kisha Allah anamwambia mbona waniomba kwa haki ya Muhammad na aliyekuwa sijafanyaje? Sijamuomba. Na mbona watu wanasema Mtume Muhammad ameumbwa kabla Adam, na Allah anasema waniomba kupitia Muhammad na aliyekuwa Muhammad sijafanyaje? Sasa kweli hawa watu fahum fi amrin marij, wamechanganyikiwa hawajielewi. Subhana malikil quddus. Tusikizeni vizuri, bado sijaingia kwa makusudio. Vipi waniomba kupitia Muhammad na sijamuomba Muhammad? Adam akasemaje? Kwa sababu ya Rabbi lamma khalaqtani akasema kwa sababu liannaka ya Rabbi lamma khalaqtani biyadik wa nafakhta fiyya min ruhik rafa'tu ra'si fara'aytu ala qawaim al-'arsh maktuban la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Ewe Mola wangu, uliponiumba kwa mikono yako na ukanipulizia mimi roho yako, niliinusha kichwa changu nikaona kwa nguzo za arshi yako imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Na tutakuja kuongea katika hadithi ya propaganda kwa nini hii arshi ya Allah imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Wanasema arshi ya Allah ilipoumbwa juu ya maji ilibakia kitingika tingika, kutetemeka, haitulii. Sasa ili Allah ifanye ile arshi itulie, akaandika la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, moja kwa moja arshi ikatulia. Takuja kueleza hiyo hadithi mbele. Sasa Adam asema nimeona hiyo Muhammad Rasulullah, fa'alimtu annaka lam tudhif ila ismika illa habba alkhalqi ilaik, nikajua ya kuwa wewe hujashikamanisha jina lako na jina lingine isipokuwa kiumbe bora. Allah akasema ni kweli ewe Adam, innahu la habbul khalqi ilayya, huyo ni kiumbe bora ninayempenda zaidi mimi. Ud'uni bihaqqihi, niombe mimi kupitia haki ya Mtume Muhammad. Fakad ghafartu laka, hakika nishakusamehe. Walaula Muhammad ma khalaqtuk, na leo ingekuwa si Mtume Muhammad singekuumba. Kwa hivyo sisi hatukuumbwa kwa malengo ya ibada, tumeumbwa kwa sababu ya nani? Mtume Muhammad. Hii hadithi mwisho akasema Imam al-Hakim, hadha hadithun sahihul isnadi wa huwa awwalu hadithin dhakartuhu li Abd al-Rahman ibn Zaid ibn Aslam fi hadha al-kitab. Hii ni hadithi sahihi kabisa, haina shaka ndani yake, la raiba fi. Na ni hadithi ya kwanza nilipokea kupitia Abdurrahman ibn Zaid. Katika yale majina matatu nyuma tulimtaja nani? Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam. Msisahau majina matatu kwa sababu yana mambo mengi. Sasa kulingana na tafsiri ya hadithi, mtu akasema ya kuwa kwa hivyo lau ingekuwa si Mtume Muhammad tungefanyaje? Tungeumbwa. Na wengine wasema ndio tumeumbwa kwa malengo ya kumwabudu Allah, lakini lau ingekuwa si Mtume Muhammad hatungejua kumwabudu Allah. Ni maneno sahihi ama si sahihi? Ni maneno sahihi. Lau ingekuwa si Mtume Muhammad hatungejua kumwabudu Allah. Lakini watu walitaka kuabudu, watu walilazimishwa muabudu Allah, umma huu peke yake wa Mtume Muhammad ama hata umma uliotangulia? Hata umma uliotangulia, si ndio? Sasa ikiwa wewe wasema lau ingekuwa si Muhammad hatungeumbwa, na ukasema ndio tumeumbwa kwa malengo ya ibada, na ukasema pia lau ingekuwa si Mtume Muhammad hatungejua kumwabudu Allah, na wale waliokuwa kabla ya Mtume Muhammad ni nani aliowafundisha kumwabudu Allah? Kuumbwa akawafundisha hivi ndio wafaa muabudu Allah. Kwa hivyo haya ni maneno ambayo kwamba yasemwa tu propaganda kutetea batili. Ila sisi tumeumbwa kwa malengo ya kumwabudu Allah, na Mtume Muhammad ameumbwa kwa malengo ya kumwabudu Allah. Na sisi hatukuumbwa kwa sababu ya Mtume Muhammad, kwa sababu Sheikh, tukiangalia tu hii hadithi sehemu nne tutapata haya ni maneno batili. Sehemu ya kwanza tuangalie huyu aliyosema hii hadithi ni sahihi, Imam al-Hakim, kwa sababu hadithi hii imetoka katika Mustadrak.
Sehemu ya pili tuangalie hao waliopokea hii hadithi, maulama wasemaje kuhusu hao watu watatu niliowataja. Hata huyu Imamu al-Hakim mwenyewe yuwasemaje kuhusu hawa watu. Sehemu ya nne tuje tuangalie hii hadithi maana yake ni gani, je, yapingana na aya ama ipingani na aya? Hiyo ni sehemu ya tatu. Sehemu ya nne tuje tumuulize Imamu al-Hakim, je, Adam alitubia hivi ama alitubia vipi? Manake aliomba kupitia haki ya Mtume Muhammad. Na hiyo ndio iko sahihi. Watu wakitaka kufanya tawassul, wengine wanafanya tawassul kupitia Albadiri. Wasema sisi hatufanyi shirki, tumuomba Allah kupitia haki ya maswahaba. Wao wako na fadhila, wao ni viumbe bora. Kwa hiyo tumuomba Allah kupitia haki ya maswahaba. Hivyo Uislamu, tufungueni akili zetu. Maswahaba ni bora kushinda mitume. Mbona usikii mtu asema tumuomba Allah kupitia haki ya mitume? Hakuna Albadiri ya mitume, mbona? Albadiri ya maswahaba tu. Tupime mambo mengine. Ni wapi aya imetuambia tumuombe Allah kupitia haki ya maswahaba? Hii yote ni propaganda za kuleta shirki. Allah sema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Je, wewe Muislam, kati ya majina masahaba na majina ya Allah ni yapi bora kwako? Wewe utaki tusomee Albadiri Abu Bakar radhiyallahu anhu, Suleiman Farsi radhiyallahu anhu, kupitia haki ya hawa watu, Mola nitakabali dua. Allah amekuamrisha walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Allah na majina mazuri, muombeni kupitia majina yake. Wewe uje kutaja majina masahaba alafu wasema hamna shirki. Hili ni jambo liko na asili, ni shirki. Mnajua Albadiri yasomwaje? Haya mambo lazima tuweke wazi. Mwaweza sema ni nitoka kwa mada, lakini ni lazima tubainishe lihalika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Kabla kusomewa Albadiri, mara nyingi Albadiri haisomi kwa sababu ya kuomba Mungu Allah kujalie upate kazi, wala Albadiri haisomwi kwa sababu ya kumwomba Mungu Allah kupatie mke mwema. Albadiri ikisomwa, elewa kuna mtu amedhulumiwa. Nimedanganya ama nimesema urongo? Kuna mtu ameibiwa viatu msikitini, asoma Albadiri. Kuna mtu amepigwa, soma Albadiri. Amedhulumiwa kesi fulani, wacha nimsomee Albadiri. Mtoto wake ameuawa, wacha nimsomee Albadiri. Ikiwa Albadiri ni dua, mbona yasomwa kwa majanga tu? Haisomi mtu mimi nataka mtoto nisomee dua, nataka mke nisomee dua, nataka Allah nielimisha, nifungulie akili nisomee dua. Albadiri yasomwa kwa majanga tu. Kisha mnasema si shirki. Alafu baadaye kabla ya kusoma unaambiwa lete vitambara viwili, kimoja chekundu, kimoja cheupe. Haya, lete ndimu 12, lete sindano ama misumari 12, lete buni, lete kichechezo. Subhana Malik al-Quddus. Hivi Allah aliposema ya kuwa uduuni astajib lakum, ameweka mambo yote haya. Kichechezo cha nini, buni ya nini? Kisha baadaye lete pia mnyama anachinjwa yote katika kichechezo. Aina hadha? Ikiwa si shirki ni nini? Mbona mambo haya? Kwa hivyo tuambie watu ukweli, Albadiri ni shirki. Sasa huyu asema kuomba kwa haki ya Mtume Muhammad. Hebu tuingie, manake naona tunarefusha. Huyu Imamu al-Hakim Nisaburi, ni imamu ambao kwamba maulama siku zote maulama hawakosi uadilifu. Hata mtu yuko na makosa gani, lakini akiwa na mazuri hawakosi kusema yuko na mazuri. Angalia Imamu Dhahabi rahimahullah ta'ala anasema katika kitabu chake Al-Ibar fi Khabar Man Abar, anasemaje? Anasema Nisaburi, anni Saburi al-Hafidh al-Kabir قرأ القراءات على جماعة وبرع في معرفة الحديث وفنونه وصنف التصانيف الكثيرة. Asema huyu ni mtu ambaye kama ni mchaji Mungu, amesoma, yuko na elimu. Na nilitangulia kusema wingi wa elimu haukufanyi wewe ukose kukosea, na uchache wa elimu haiwi ni sababu ya wewe kukosea sana. Tuko pamoja? Wingi wa elimu haukufanyi wewe haukosi kabisa kwa sababu elimu imekuhifadhi. La, utakosea. Na uchache wa elimu haiwi ni sababu ya wewe kupotea. Huwezi kusema fulani yule ampotea kwa sababu ni jahil. Yaweza kuwa ni jahil lakini Allah amemuongoza. Naweza kuwa mtu yuko na elimu lakini Allah amempoteza. Someni aya, wenye elimu wamepotezwa. Waman adlamu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan Min Allah. Allah asema waman adallu mimman ittaba hawahu. Katika Qur'an Allah anasema afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. Kwa hivyo wingi wa elimu hukufanyi wewe usikosee, na uchache wa elimu haukufanyi wewe uwe utakosea kila wakati. Umemwona yule aliyefanya matamanio yake ndio Mola wake, na Allah akampoteza pamoja na kuwa yuko na nini? Elimu. Kwa sababu alifanya matamanio yake ndo Mola wake. Lakini huyu Imamu al-Hakimi An-Nisaburi aliyopokea hii hadithi, tusikie kwanza maulama wasemaje kumhusu yeye. Nitajaribu kushika maneno machache, maana nataka niongee yani mpaka milango ya wale watu za kuingilia niitie lock, kiwa muda utatosha. Anasema Al-Hafidh Adh-Dhahabi, mtu yuongea Sheikh Subhana Malik al-Quddus, ikiwa utakutetea batil tetea, lakini isifikie wakati wewe wawekea maulama maneno katika vinywa vyao hawajasema. Mtu akwambia hadithi hii amesahihisha Imam Adh-Dhahabi na Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, kwa hivyo huu ni msimamo wa Ibn Taymiyyah. Wapi? Subhanaka hadha buhtanun adhim. Sheikh, wewe tetea batili yako, lakini usiwasingizie maulama. La hawla wala quwwata. Imam Adh-Dhahabi anasema katika kitabu chake Mizanul I'tidal fi Naqd ar-Rijal, anasema Imam al-Hakim imamun saduq, ni imamu mkweli kabisa, lakinahu yusahihu fi mustadrakihi ahadith saqita wa yukthiru min dhalik. Ni imamu mkweli, lakini mushkila katika kitabu chake Al-Mustadrak anasahihisha hadithi ambayo kwamba hazina msingi, ni dhaifu kabisa. Na tutaeleza kwa nini amefanya hivyo. Hajafanya hivyo kwa kukusudia. Maulama wametaja sababu tatu, kwa sababu ya muda naona sitaweza kwenda kwa mambo yote. Maulama wametaja kwa sababu tatu. Yeye ameweza kuandika Mustadrak. Mustadrak ameandika kwa sababu ameandika kwa malengo, kuna hadithi hazipatikani katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Yeye akataka kuziandika kwa sharti ya Sahih Bukhari na Sahih Muslim, na akaziita ni sahihi, kukithirisha hadithi. Kwa hivyo maulama wakasema sababu ya kwanza alitaka aandike hadithi nyingi ambazo kwamba haziko katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Na siku zote ukiandika kitu kwa wingi lazima makosa yapatikane. Sawa? Sababu ya pili wamesema maulama, huyu Imamu al-Hakim ameandika hadithi hizi akiwa na miaka 70 na sasa mzee, mtu wa miaka 70 na ni mzee si mzee? Huwa akili yake iko bright ama iko bright? Sasa ameandika kwa na miaka 70 karibu 74. Sasa kwa vile alikuwa mzee ndo maana ameandika hadithi zingine ni dhaifu, hata yeye mwenyewe yuakiri ni dhaifu. Kwa hivyo kwa sababu uzee wake maulama wakampatia insaf. Sababu ya tatu wanasema maulama aliandika hichi kitabu kwa malengo, baada ya kuandika akirudie kwa kurekebisha penye kosa, kama anavyosema Ibn Taymiyyah, sawada alkitaba liyunqihahu, aliandika kitabu ili akidondoe sasa yale makosa ayatoe. Fa'ajalathu almaniya, kifo kamkujia kwa haraka kabla yeye kupata muda wa kudondoa kile kitabu. Sasa wakampatia dharura ngapi? Hizo tatu. Sasa leo watu wamechukua kitabu cha sahih, kitabu cha Mustadrak cha Hakim, wasema hii hadithi ni sahihi, mpaka wakaja kutuletea hadithi za Kishia wakisema hii hadithi ni sahihi, laulaka ma khuliqatil aflaka. Imamu al-Hakim katika Mustadrak amesahihisha. Maliza hiyo hadithi yasemaje? Hadithi yasema laulaka ma khuliqatil aflaka walaula Ali ma khalaqtuk walaula Fatima ma khalaqtukuma. Lau ingekuwa si wewe Muhammad hatungeumba hizi aflak, na lau ingekuwa si Ali hatungekuumba wewe Muhammad. Bimaana kati ya Muhammad na Ali ni nani bora? Na lau ingekuwa ni Fatima singemuumba Ali wala Muhammad. Ma khalaqtukuma. Hadithi za Kishia alafu watuletea kwa akida yetu Ahlus Sunna wal Jamaa, alafu wasema hadithi sahihi kabisa. Sasa lazima tufungue masikizi yetu, tusisikie tu maneno maneno maneno.
Hata wanafiki Allah amewasifu kwa maneno mzuri, idha ra'atuhum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim. Kwa hiyo sema yule amestadili, husnu dalil ma yulazimu husnu alistidlal. Kwa hivyo Imamu Dhahabi anasema huyu Imamu al-Hakim yuko na usahali usahihisha hadithi ambayo kwamba ni dhaifu. Imamu Shafi, Imamu Nawawi anasema katika Majmuu, anasemaje? Al-Hakimu mutasahilun kama sabaqa bayanu. Hakim ni mtu mutasahil, hadithi dhaifu yuwasema ni sahihi, na utapata yeye mwenyewe yuakiri hadithi ni dhaifu sehemu nyingine. Akaendelea Imamu Zailai Al-Hanafi akasema katika kitabu chake Nasbi Raya, Al-Hakimu urifa tasahuluhu wa tashihuhu lil ahadithi adh-dha'ifa bal al-mawdu'a. Huyu hakim imejulikana wepesi wake na kusahihisha kwake hadithi dhaifu, wacha dhaifu, hata hadithi maudhui za kuwekelewa tu, mtu yuandika mwenyewe. Imam al-Hakim asema hiyo ni sahihi. Hawa ni maulama wasema hivi, si mimi. Alafu wewe uje utuambie sahahu al-Hakim. La. Anaendelea kusema Alim Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, anasema wa bil jumla, kwa jumla, fi tashih al-Hakim, katika kusahihisha hakim hadithi, la yustafadu minhu hasanu al-hadithi batta fadlan an sihhati, haifaidishi hadithi kuwa hasan, wacha kuwa sahihi. Hata kule hadithi kusema hii ni hasan, hasan ni daraja ya pili baada ya sahihi. Hata akisema hadithi ni hasan pia haifai mtu kukubali. Alafu wewe uje utuambie sahahu al-Hakim, umsingizie Imam Adh-Dhahabi, umsingizie Ibn al-Qayyim wa Ibn Taymiyyah. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Waislam, hiyo tumemuona hakim yeye yukoje. Sasa tuje kwa wale watu tuliowataja. Sikia kwanza, Ibn Hajar al-Asqalani anashangaa, anasema nashangaa sana na hakim. Yosema mtu huyu ni dhaifu, ni muongo, afai kuchukuliwa hadithi zake, kisha yeye yochukua hadithi kwa mtu huyo, kisha yosema ni sahihi. Mtu gani? Mwisho wa hadithi huko ameandika, amesema hadha hadithun sahihul isnad wa huwa awwalu hadithin dhakartuhu li Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam. Abdurrahman ibn Zaid, ndio? Sasa hakim wasemaje kuhusu Abdurrahman ibn Zaid? Mpaka Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala anashangaa katika kitabu chake An-Nukat ala Ibn Salah, anasema wa min ajib ma waqa lil-Hakimi annahu akhraja li Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam وقال بعد روايته هذا حديث صحيح الإسناد وهو حديث أول حديث ذكرته لعبد الرحمن بن زيد بن أسلم، ما أنه قال في كتابه الذي جمعه في الضعفاء عبد الرحمن بن زيد بن أسلم روى عن أبي أحاديث موضوعة لا تخفى عمن تأملها من أهل الصنعة. وقال الحاكم في آخر الكتاب فهؤلاء الذين ذكرتهم قد ظهر عندي جرحهم لأن الجرح لا أستحله تقليدا، فكان هذا من عجائب ما وقع له من التساهل والغفلة. Anasema huyu hakim amepokea hadithi kwa Abdurrahman bin Zaid bin Aslam, wakati yeye mwenyewe hakim hadithi hii ameipokea kwa huyu, amemuhesabu Abdurrahman ibn Zaid, akasema katika kitabu chake alipotaja watu madhuafa, hakim yumuongelea Abdurrahman ibn Zaid aliyopokea hadithi, asema Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam amepokea kutoka kwa babake hadithi ambazo kwamba ni maudhui, haifichiki kwa mtu mwenye kuangalia kwa kina katika watu wajuzi wa hadithi. Kisha huyu hakim alipomtaja Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam akataja wengine, akasema hao watu niliowataja imedhihirika kwangu mimi kujeruhiwa kwao, bimaana ni madhaifu, wako na jeraha, hawawezi pokelewa hadithi. Na mimi siku zote simjeruhi mtu kwa kumuiga fulani, na mjeruhi mtu kwa kubainikiwa kwamba huyu ni mtu mwenye mapungufu na jeraha. Akasema Ibn Hajar al-Asqalani, na hili likabainisha mimi ninavyoshangaa kwa usahali na kughafilika kwa hakim. Huku yosema mtu huyu ni dhaifu, asichukuliwe hadithi, huku yochukua hadithi kwa mtu huyu. Subhana Malik al-Quddus.
Anaendelea kusema maulama wanasema, anasema Rabi ibn Suleiman. Rabi ibn Suleiman asema huyu Abdurrahman ibn Zaid muttahamun bilkadhib, anatuhumiwa yuko na urongo, walwadhi, na kuwekelea hadithi ambazo kwamba zina asili. Huwa wa abuhu wa jaddu, yeye na babake na babu yake. Anasema maulizo Imamu Shafi, sami'tu Shafi'iyya yaqulu. Nani wasema? Rabi ibn Suleiman. Nimemsikia Imamu Shafi anaulizwa, saala rajulun, mtu ameuliza Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, mtu anamuuliza Abdurrahman ibn Zaid, sikia hadithi za kubandikwa hizo za kuwekelewa. Anauliza Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, hadathaka abuka, si tumeambiwa kwamba yeye na babake na babu yake ni warongo. Sikia sasa, je, babako amekupatia hadithi ya kuwa amepokea kwa babu yake, babako amepokea kwa babake ambao kwamba ni babu yake Abdurrahman ibn Zaid, ya kuwa anna safinata Nuh, hadithi sikieni, jahazi la Nuh tafat bil baiti, lilifanya tawafu kwa al-Kaaba. Jahazi limefanyaje? Limefanya tawafu kwa al-Kaaba. Wasallat khalfa al-maqam, kisha jahazi likaswali rak'atayn, rakaa mbili. Jahazi limeswali rakaa ngapi? Mbili. Akaulizwa, je, ni kweli babako amepokea hii kwa babu yako? Akasema naam, ndio babangu amepokea kwa babu yangu hiyo hadithi. Subhana Malik al-Quddus. Na akasema tena Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Hakam, nimemsikia Shafi wasema dhukira li Malik, ametajua Malik hadithi. Akauliza Malik, man hadathaka, ni nani alikutolea hii hadithi? Fadhukira lahu isnadan munqati'a, akatajiwa isnad, wale wapokezi wa hadithi, na isnadi ile imefanyaje? Imekatika. Yani imekatika bimaana wale watu waliotajwa hawafikishi watu kwenda mpaka kwa mtume. Ni mtu kutaja kama mimi niseme Muhammad kutoka kwa babangu, kutoka kwa babu yangu kwenda kwa mtume. Je, babu yangu alimpata mtume? Sasa hii inaitwa isnad munqati. Sasa alipoambiwa isnadi hii, akamwambia yule mtu nenda kwa Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, yeye ndiyo mtu mwenye tabia kama hiyo, atakutolea hadithi aliyopokea kwa babu yake, na babu yake hadithi hiyo ameipokea kwa Nuh alayhi salam, hata si kwa mtume, ameipokea kwa nani? Kwa Nuh alayhi salam. Kisha wewe shekhe uje usisitize hadithi sahihi kabisa. Kibaya zaidi, mayuzidu tina balla. Mtu anasema kwa kinywa pana, sikieni wallahi shekhe, nawahurumia watu ambao kwamba wanamwangalia mtu yuko na cheo gani, hawaangalii mtu anachokiongea. Kisha mtu asema Allah tabaraka wa taala amesema katika Qur'an, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi, amewaumbieni yale yote yaliyoko katika ardhi. Ni nani ameumbiwa? Sisi, si ndio? Huwa alladhi sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardh, amewasakhirishia yale yote yaliyoko mbinguni na ardhini. Ni kina nani? Sisi. Je, sisi ni bora kushinda mtume? La. Ikiwa sisi tusio bora kushinda mtume, tumeumbiwa vyote hivyo, ni makosa tukisema Adam ameumbwa kwa sababu ya mtume? Ni makosa. Waqulu hadha ala milifia, ni makosa. Na tukikiri hivyo tutaingia kwa kosa kubwa sana. Unajua ni kosa gani? Allah tabaraka wa taala ameviumba hivi vyote kwa sababu yetu, si ndio? Kwa sababu yetu vimeumba vyote. Je, kwa malengo gani vimeumbwa hivi vyote? Kwa malengo sisi tunufaike navyo, sisi tupumbazike navyo, sisi tupate mazingatio na hivi vitu vilivyoumbwa kwa ajili yetu. Ndio Allah akiwasifu watu wema akasema ni wale ambao kwamba yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha, wanafikiria vile vyote vilioumbwa katika mbingu na ardhi, wasema Mola wangu hujaumba hivi kwa batili. Mtu akiangalia vilivyoumbwa na Allah atajua Allah yuko, na atajua Allah ndo muendesha kila kitu na yeye ni muweza kila kitu, si ndio? Sasa ikiwa hiyo ndo malengo ya sisi kuumbwa hivyo vitu, na hivyo vitu vimeumbwa kwa sababu yetu, ni kana kwamba wakusudia ya kuwa Adam ameumbwa kwa sababu ya Mtume Muhammad, ili Mtume Muhammad apate mazingatio kupitia nani? Kupitia nani? Kupitia Adam. Kama vile sisi tumeumbwa hivi vitu tupate mazingatio kupitia hivyo vitu.
Na Adam ameumbwa kwa sababu ya Mtume Muhammad, ili Mtume Muhammad apate mazingatio kupitia Adam. Hiyo ndo maana yake. Adam ameumbwa kwa sababu ya Mtume Muhammad ili Mtume Muhammad anufaike na Adam. Hiyo ndo maana yake. Adam ameumbwa kwa sababu ya Mtume Muhammad ili Mtume Muhammad apumbazwe na Adam. Hiyo ndo maana yake. Sikieni vitu vyote vimeumbwa kwa sababu gani? Allah sema antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Limadha ya Rab? Mata'an lakum wa lian'amikum. Tumeandaa hivyo vitu vyote, tumeumba hivyo vitu vyote kwa malengo ili liwe ni pumbazo kwenu na wanyama wenu. Hivi vimeumbwa kwa sababu yetu, tupumbazike navyo kwa sababu yetu, tunufaike navyo kwa sababu yetu, tupate mazingatio navyo. Hiyo ndo natija ya sisi kuumbwa hivyo vitu. Kwa hiyo yoyote atakayesema Mtume Adam ameumbwa kwa sababu ya Mtume Muhammad, ni kana kwamba kusudia mtu Adam ameumbwa ili ampumbaze Mtume Muhammad. Adam ameumbwa ili Mtume Muhammad apate mazingatio kupitia Adam. Adam ameumbwa ili Mtume Muhammad anufaike na Adam. Ni kweli ni hivyo? Nyinyi mkubaliana nayo? Mwaelewa hoja zangu? Kwa hiyo huu ni msiba ambao kwamba uko wazi. Huyu maulama wanataja mambo ni mengi, la haula wala quwwata illa billah. Maulama wanataja, wanaongelea kwamba hii hadithi ni maudhui na ni batili. Anasema Imam Dhahabi katika Siyarun Nubala mjalad wa 3 safha 360. Mtu akwambia hadithi hii ni sahihi, amesahihisha hata Imam Dhahabi. Sikia Imam Dhahabi anasemaje? Hadithun mawdhu'un wa khabarun batil. Hii hadithi ni maudhui imewekwa na ni habari ambayo kwamba ni batili. Kisha inakuwaje mtu anapata ujasiri kusema Imam Dhahabi amesahihisha hii hadithi, Ibn Taymiyyah amesahihisha, na huu ndo msimamo wa Ibn Taymiyyah? Kwa hivyo hawa maulama wote itakuwa wao wamepotea. Ikiwa wao wamesema hivyo wamepotea, lakini Ibn Taymiyyah hajasema hivyo wala Dhahabi. Dhahabi katika Siyarun Nubala mjallad wa pili safha 360 anasema hii hadithi maudhu'un, ni iliyowekelewa, hata si dhaifu, imewekelewa, wa khabarun, na ni habari, batilun, iliyokuwa batili. Na hivyo hivyo ameunga mkono maneno kama haya Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake Al-Lisan mjallad wa 3 safha 162. Na kitu chingine, hadithi hii tumetangulia kusema ni hadithi dhaifu kwa sababu Hakim alikuwa na usahali wa kuweka hadithi dhaifu na kusema hiyo ni sahihi, na tumebainisha kwa sababu ngapi? Tatu. Na kitu cha tatu tumesema hadithi hii iko na watu watatu: Abdullah ibn Muslim Abu al-Harith al-Fihri na Ismail ibn Maslama na Abdurrahman ibn Zaid. Na hawa wote maulama wamesema hawa ni madhaifu na ni warongo kikweli kweli. Wametaja maneno mengi, hata Imamu Shafi pia ametaja kumuongelea huyo Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, akasema huyo ana hadithi ambayo kwamba ni dhaifu na ni maudhui. Tukataja hadithi ile ya jahazi la Nuh lilifanya tawafu kwa Al-Kaaba na likaswali raka mbili. Wakaongelea maulama huyu ambao kwamba ni Abul Harith Muslim, Abul Harith Abdullah ibn Muslim al-Fihri, wakamuongelea Ismail ibn Maslam. Haya yote wameongelea, na kwa sababu ya muda tutakuwa ni wenye kufupisha. Sasa tuje katika swali. Mtu yosema kwamba Adam alitubia kupitia haki ya Mtume Muhammad, je, ni sahihi ama sio sahihi? Hii hadithi yenyewe inapinga. Na huyu Imamu al-Hakim, si nimewambia Ibn Hajar yashangaa huku yasema hivi huku yasema hivi. Tumuulize Imamu al-Hakim, je, Adam alitubia vipi? Ikiwa hii hadithi uliotoa ni dhaifu kupitia wewe mwenyewe kuwatia dosari wapokezi wa hadithi na kupitia maulama kupinga hiyo hadithi na kusema ni dhaifu, je, Imam Adam, je Adam alayhi salam alitubia vipi? Sikia Imam al-Hakim anatueleza Adam alitubia vipi na maulama wasemaje kuhusu hiyo hadithi kupitia maneno ya Allah, fatalaqa Adamu min rabbih kalimat.
Allah akampatia taufiki na akampatia maneno Adam ayaseme, kisha Adam akasamehewa na Allah, fataba alayhi, Allah akamsamehe. Sasa ni maneno gani alisema? Je, alisema kupitia haki ya Mtume Muhammad nisamehe? Akaulizwa ulimjuaje Mtume Muhammad? Akisema nikaona katika arshi yako umeandika la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, nikajua ya kuwa Mtume Muhammad umeweka jina lake hapo, kwa hiyo itakuwa huyu ni kiumbe bora uliompenda zaidi. Imam al-Hakim anapokea hadithi asema hadathana Abu al-Abbas Muhammad ibn Yaqub حدثنا الحسن بن علي بن عفان حدثنا الحسن بن عطية حدثنا الحسن بن صالح عن المنهال بن عمرو عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنه. Sikia Ibn Abbas yo tafsiri vipi aya fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi. Anasema Ibn Abbas kwamba Adam alimwambia Mola wake, ay Rabbi alam takhluqni biyadik, ewe Mola wangu, hivi wewe hukuniumba mimi na mikono yako? Si hadithi ile ya mwanzo. Hadithi hii imepokewa na Hakim, na Hakim akasema ni sahihi, na vizuri zaidi Imamu Dhahabi pia akasema ni sahihi, na Imamu Al-Albani akasema hiyo hadithi ni sahihi. Lakini ile ya mwanzo ulimbandikizia Imamu Adh-Dhahabi, kidhbun makshufun waftira'un mafdhuhun, hii ni urongo uliokuwa wazi na uzushi unamfedhesha mwenye kuzusha. Asema ya kuwa ni firya malaha min mirya, uzushi usiokuwa na mjadala. Lakini hadithi ya pili Imamu Dhahabi ameisahihisha, nitaeleza wapi. Asema Adam alimwomba Mola wake. Nani yotuambia? Ni Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, si ndio? Anasema Adam alimwomba Mola wake na kumwambia, ay Rabbi alam takhluqni biyadik, ewe Mola wangu hukuniumba na mkono wako? Allah sema bala, ndio nimekuumba na mkono wangu. Ewe Mola wangu hukunipulizia roho yako? Allah sema bala, nimekupulizia. Ewe Mola wangu hukuniweka mimi maskani yangu ikawa ni pepo yako? Allah sema ndio. Ewe Mola wangu si rehema yako imetangulia hasira zako? Allah sema ndio. Araaita, ewe Mola wangu waonaje, in tubtu, nikitubia, wa aslahtu, na nikirekebisha nilichokikosea, arajiia anta ila aljanna, waonaje nikitubia na kurekebisha makosa yangu utanirudisha mimi tena peponi? Allah sema bala, ndio. Mwisho akasema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, akasemaje? Akasema fahuwa qawluhu fatalaqa Adamu min rabbi kalimatin fataba alayhi. Huyu ni Abdullah ibn Abbas, si Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Abbas asema haya maneno ndiyo yaliyokusudiwa kama maneno ya Allah, fatalaqa Adamu min rabbi, akapokea Adam kutoka kwa Mola wake kalimati, maneno, yani aliwafikiwa na Allah kuweza kutamka hayo maneno. Alipotamka Allah akafanyaje? Akamsamehe. Imamu al-Hakim anasemaje? Waqala al-Hakimu sahihun, hii hadithi ni sahihi. Sasa tujiulize swali, kule Imamu al-Hakim amesema ile hadithi ni sahihi, huku Imamu al-Hakim anasema hii hadithi ni sahihi. Je, hizi hadithi mbili hazigongani? Ile hadithi ya kule maulama wamesema, niko na kauli hapa, aqwal karibu 20, maulama tofauti wasema hiyo hadithi ni dhaifu, tofauti wasema hadithi ni dhaifu, lakini hadithi hii Imam al-Hakim anasema sahihun, mbele anasema wawafakahu adh-Dhahabi, na Dhahabi akakubaliana na Hakim akasema hiyo ni sahihi, na Imamu Albani akasema wa huwa kama qala, na hiyo hadithi ni kama vile walivyosema hao maimamu wawili. Hakim amesema sahihi, Dhahabi amesema sahihi, na hiyo hadithi kweli ni sahihi kama walivyosema hao maimamu wawili. Sasa tusibakie tukupotezwa na watu tu waliopiga majoho makubwa na vilemba vikubwa, wakabakia wakiongea mkasema alishasema. La, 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 la. Na hii kauli ya Ibn Abbas ni dalili tosha kupitia mambo mawili baada ya kuitwa ya kuambiwa na maulama hadithi hii ni sahihi.
Jambo la kwanza, eleweni ya kuwa hili ni jambo la ghaib. Ibn Abbas hawezi purupukwa tu akalisema. Hakuna mtu alimsikia Adam akisema maneno haya. Kwa hivyo ni amri ya ghaib, na amri ya ghaib inahitaji dalili, si ndio? Jambo la pili, Ibn Abbas ndo kiongozi wenye kufasiri Qur'ani. Allah akasema, Mtume akasema, Allahumma faqihu fi din wa'allimhu. Kwa hivyo haji kutafsiri Qur'ani propaganda. Sasa tuweze kubainikiwa zaidi, hii hadithi ni dhaifu kabisa. Anaendelea kusema Ibn Taymiyyah. Huyu Ibn Taymiyyah ndo amesingiziwa. Sikieni Ibn Taymiyyah anavyosingiziwa. Maneno aliyosema mwenyewe utapata yamsingizia Ibn Taymiyyah. Sikia ananukuu alivyosema. Sema Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala amesema maneno haya alipoulizwa kuhusu hii hadithi, laula Muhammad ma khalaqtuka, lau ingekuwa si Muhammad singekuumba wewe Adam. Alisema maneno haya, Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidu waladi Adam, ni bwana wa watoto wa Adam. Kisha akasema na ni kiumbe bora na ni kiumbe mkarimu zaidi kushinda wote. Na hapa sikieni, na hapa ndipo waliposema wanaosema lau ingekuwa sio Muhammad hangeumbwa Adam. Yeye alisema mpaka hapa, si ndio? Sasa sikieni mtiririko huu wa maneno, alafu nitawaambia huu mtiririko waoneshe ya kuwa kwanza Ibn Taymiyyah aungi mkono, pili Ibn Taymiyyah akubali kwamba hii ni hadithi. Kwanza aungi mkono kwa kuwa asema na kupitia haya maneno kwamba Muhammad ni kiumbe bora na ni bwana wa wanadamu wote na ni kiumbe bora, kupitia haya maneno ndo hapa waliposema wanaosema kwamba lau ingekuwa si Muhammad hangeumbwa nani? Adam. Yeye amenukuu yale anaosemwa, lakini hajasema kwamba huu ni msimamo. Mimi nikisema kupitia maneno haya ndo watu wanasema ya kuwa hili jambo la juzu. Je, inathibitisha ya kuwa mimi nimejuzisha hilo jambo? Je, inathibitisha ya kuwa mimi msimamo wangu hilo jambo ni sahihi? Bado haijathibitisha. Tuweni na insafu. Bado haijafanyaje? Na ikiwa Ibn Taymiyyah yakubali hii ni hadithi ya Mtume, mbona alisema kwamba na hapa ndipo waliposema wanaosema hadithi ya Mtume waweza sema na hapa ndio waliposema wanaosema. Yawezekana kusema hivyo hadithi ya Mtume alafu wasema na hapa ndipo waliposema wanaosema kwamba leo ingekuwa si Mtume Muhammad Adam angeumbwa. Hii inathibitisha kwamba hii pia si hadithi. Lakini tumsikie Ibn Taymiyyah anasema mwenyewe, maana tutambua tumemwekelea Ibn Taymiyyah maneno. Sikieni Ibn Taymiyyah anasemaje katika Majmuu al-Fatawa safha ya 96 mpaka 99 mjalad wa 12. Anasema Muhammad sayyid waladi Adam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu yachukua maneno kidogo, maneno hayo yanamgonga yeye, kisha yamsingizie Ibn Taymiyyah. Wa afdalul khalqi wa akramihim alayhi wa min huna qala man qala laula huwa lama khuliqa arshan wala kursiyan wala samaan wala ardan wala shamsan wala qamara, lakin sikieni, lakin laysa hadha hadithan an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la sahihan wala dha'ifan ولم ينقله أحد من أهل العلم بالحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم بل ولا يعرف عن الصحابة بل هو كلام لا يدرى قائله. Subhana malik al-Quddus. Alafu wasema msimamo wa Ibn Taymiyyah huu. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah mtamuita mushrik, Imam Dhahabi mtamuita mushrik. Sheikh, kuweni na uchaji Mungu japo mchache. Sema hii nasema mimi, lakini simwekelee maneno ya Ibn Taymiyyah. Anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bwana wa watoto wa Adam na ni kiumbe bora mkarimu zaidi kushinda wote. Na hapa ndipo waliposema wanaosema lau ingekuwa si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Haingeumbwa arshi, haingeumbwa kursi, haingeumbwa mbingu, haingeumbwa ardhi, haingeumbwa jua, haingeumbwa mwezi. Lakini haya maneno si hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si sahihi wala si dhaifu, wala maneno haya hayajanukuliwa kutoka kwa watu wa elimu wakatuambia kwamba ni hadithi mpokeo kwa Mtume, wala maneno haya hayajulikani sahaba yoyote kuyatamka, bali ni maneno yasiyojulikana mwenye kuyasema maneno haya ni nani. Ibn Taymiyyah amesema maneno haya katika Majmuu al-Fatawa mjallad wa 11 safha 96 mpaka safha 99. Sasa inakuwaje tunakuja kumsingizia Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala? Nimwambie nitawatajia hadithi inayosema kwamba wanasema ya kuwa Allah tabaraka wa taala alipoiumba arshi, arshi ilitingika ilipoandikwa la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, arshi ikatulia. Si Allah ameshasema inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sasa kitu gani kinachomsumbua mpaka yeye Allah andike jina la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah ndo ardhi itulie? Sasa anasema tulia tu, ikatulia. La haula wala quwwata illa billah. Hadithi iko hapa. Wallahu almusta'an wa alayhi tuklan. Jueni ya kuwa haya yote nimeongea ni robo katika mengi ambayo kwamba nimewaandalia, lakini sina malengo ya kuongea yote, ila malengo yangu ni yale nitakayoyaongea muwe muyaelewa. Na kutokea mwanzo nimesema siongei haya mtu yoyote kudharaulika, bali naongea haya kila mmoja abainikiwe na makosa na kila mmoja abakie pale pale. Ndiyo tunamuheshimu kila mmoja, lakini heshima yetu kwa haki ni maradufu kushinda heshima yetu kwa mtu. Heshima yetu kwa haki ni maradufu kushinda heshima yetu kwa mtu. Na kusema ya kuwa Allah ametusakharishia vilioko mbinguni na vilioko ardhini, hiyo ndio ikawa ni izdiwaj, ni dalili ya kuonesha ya kuwa kwamba inaonesha, inaruhusu ya kuwa kusema leo ingekuwa si Mtume Muhammad Adam angeumbwa. Huu ni uongo. Anasema Ibn Baz, kila kitu kimeumbwa na kimetoka kwa Allah. Allah ameumba dunia. Sikieni, wao wanasema leo ingekuwa si Mtume Muhammad haingeumbwa mbingu, haingeumbwa ardhi, haingeumbwa arshi, haingeumbwa kursi, haingeumbwa chochote. Ibn Baz anasema kila kitu kimeumbwa na Allah na kimetoka kwa Allah. Na Allah ameumba dunia ili ajulikane na watu wamtambue na ili aabudiwe, na ameumba dunia na ameumba viumbe ili ajulikane kwa majina yake na sifa zake na uwezo wake na elimu yake, ili aabudiwe yeye peke yake bila kuwa na mshirika, ili atiiwe yeye peke yake. Hakuumba hivyo vyote kwa ajili ya Muhammad, wala hakuumba hivyo vyote kwa ajili ya Nuh wala Musa wala Isa wala wengineo katika manabii alayhi salatu wassalam, bali aliumba hivyo ili aabudiwe yeye peke yake pasi na mshirika. Na hakika yeye ni muweza wa kila kitu, na hakika yeye kwa kila kitu yuko na elimu. Ndo akasema sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu. Ikabainika ya kuwa hakika yeye ameumba viumbe hao ili aabudiwe yeye tu, hakuumba kwa ajili ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni miongoni mwa walioumbwa ili wamwabudu Allah jalla fi'ala. Salamu, hii hadithi nimeandika hapa, lakini subhanallah nishaiona. Hii hapa hadithi. Ametoa hadithi nyingine akasema, hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema auha Allahu ila Isa alayhi salam, alayhi salatu wassalam. Allah alimletea wahi nani? Isa.
Akamwambia ya Isa, ewe Isa, amin bi Muhammad, muamini nani? Mtume Muhammad. Wa'mur man adrakahu min ummatik an yu'minu bihi, waamrishe pia wale ambao kwamba watamdiriki Mtume Muhammad wamwamini nani? Mtume Muhammad. Subhana malikul quddus. Allah ashasema kwamba yeye amemtumiliza Isa alayhi salatu wassalam, na Isa ametoa bishara kwa watu kwamba baada yangu atakuja nani? Atakuja nani? Ahmad. Sasa huyu Isa ni nabii ametumilizwa. Wewe wasema kwamba huyu nabii ameamrishwa muamini Mtume Muhammad, wakati Mtume Muhammad bado hajafanyaje? Hajaja. Isa akirudi, na tunajua atarudi, atarudi si kama nabii, atarudi ni kama mfuasi wa nani? Mtume Muhammad. Lakini wakati wake alikuwa yeye ni nani? Ni mtume. Na mitume wote wanakubaliana, wanaaminiana. Sasa wewe unakuja kusema hadithi kwamba Isa anaambiwa na Mtume Muhammad, anaambiwa na Allah muamini nani? Mtume Muhammad. Kwa hivyo yeye iko maamrisho muamini Mtume Muhammad, inamaanisha yeye hakuwa nabii, yeye hakuwa mtume. Kisha waamrishe watu wako watakaompata Mtume Muhammad umuamini. Mwisho akasema falaula Muhammad, lao ingekuwa si Muhammad, ma khalaqtu Adam, singemuumba Adam. Walaula Muhammad, lao ingekuwa si Muhammad, ma khalaqtu aljanna wala an-nar, singeumba pepo wala moto. Walaqad khalaqtu al-arsha, na niliumba arshi, ala al-ma'i, juu ya maji, fadtaraba, ikawa inatingika tingika hivi. Fakatabtu alayhi, ilipokuwa tingika nikaandika katika hiyo arshi la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, fasakana, kaandika la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, arshi ile ikatulia baada ya kuwa ikitetemeka tetemeka ikitingika tingika. Hii ni hadithi iliyoandikwa, iko kwa sahihi, iko kwa Mustadrak ya Hakim, na huyo Hakim akasema sahahu al-Hakim. Kisha huyu akaja kutuambia pia Dhahabi amesahihisha, pia Ibn Taymiyyah amesahihisha. Subhana malikul Quddus. Ndiyo Hakim amesahihisha katika Mustadrak, lakini maulama wameshabainisha katika Hakim kuwa udhaifu wake wa kusahihisha hadithi ambayo kwamba ni dhaifu. Na maneno ni mengi ya maulama, natumai yale machache niliyobainisha, pamoja na kwa muda nimeuchukua mwingi, itakuwa nyinyi mmebainikiwa. Ama tuyasome maneno yote tosha, si ndio? Itakuwa nyinyi mmebainikiwa. Na Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala hajaweza kukubali maneno kama haya, amepinga kabisa, si ndio? Nikifupisha maneno yangu, tumesema hii hadithi ni dhaifu kupitia Imam al-Hakim mwenyewe. Yule aliyopokea hii hadithi Imam al-Hakim amemuita ni dhaifu, kisha akapokea hadithi kwake, sawa? Pili, tumesema hadithi ni dhaifu kupitia Imam al-Hakim, maulama wamemuongelea yeye, amesahihisha hadithi ambayo kwamba ni dhaifu kwa sababu ya uzee wake, na kwa sababu ilikuwa za kuandika hadithi nyingi, na kwa sababu aliandika akitarajia atazirudia azidondoe zile ambazo kwamba ni dhaifu, lakini kifo kikamtangulia. Sawa? Tatu, tumesema hawa wapokezi wa hadithi watatu tuliowataja wote maulama wamesema ni madhaifu wa urongo. Mfano Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam na babake na babu yake ni wanamwekelea mtume maneno. Tukataja hadithi ya safina iliyopokelewa na Imamu Shafi kwamba boti jahazi la Nuh lilifanya tawafu likaswali raka ngapi? Mbili. Tatu, tumesema hii hadithi yenyewe tukiifasiri inapinga, kwa sababu ukija kustadili na aya inayosema hivi vyote vimeumbwa kwa ajili yenu, ikiwa sisi watu duni tumeumbiwa hivi vyote kwa ajili yetu, kuna makosa gani tukisema Mtume Muhammad kiumbe bora, Adam ameumbwa kwa ajili yake? Tukasema hapa itaingia makosa, kwa kuwa hivi vitu vimeumbwa kwa ajili yetu kwa sababu tatu: ili tupumbazike navyo, ili tunufaike navyo, ili tupate mazingatio na hivi vitu. Kwa hiyo ukisema Mtume Muhammad ameumbwa kwa sababu ya Adam, unamaanisha kwamba Mtume Muhammad yunufaika na Adam, Mtume Muhammad yupambazika na Adam, Mtume Muhammad yupata mazingatio kupitia Adam. Na haya yote yanapinga. Tatu, ikiwa hadithi ama tano sijui ni sita, ikiwa hadithi hii ni dhaifu, je, Adam alitubia vipi? Tukatoa hadithi nyingine Aliyopokea Imamu al-Hakim katika Mustadrak akasema ni sahihi, na Imamu Dhahabi akaisahihisha, na Albani akasema ni sahihi. Adam alitubia namna gani? Ewe Mola wangu, si umeniumba kwa mikono yako? Ndiyo. Ewe Mola wangu, si umenipulizia roho yako? Ndiyo. Ewe Mola wangu, si umeniweka katika pepo yako? Ndiyo. Ewe Mola wangu, si rehema yako imetangulia hasira zako? Ndiyo. Ewe Mola wangu, nikirudia kwako nikarekebisha, je, utanisamehe na unirudishe kwa pepo yako? Ndiyo. Hadithi hii imepokewa na Abdullah ibn Abbas, na akasema hayo ndiyo maneno aliyoyaongea Adam akaweza kusamehewa na Allah. Sasa tukisema hadithi hizi zote mbili ni sahihi, itakuwa Imam al-Hakim ameshafanya nini? Ameshagongana. Lakini tukasema hadithi hii ya pili ni sahihi kwa sababu Abdullah ibn Abbas ni sahaba, na yeye bila shaka hili ni jambo la ghaiba, hawezi ongelea kwa rai yake. Pili, yeye ni mtu mfasiri wa Qur'ani mkubwa kushinda wote kupitia dalili ya Mtume. Nimeacha mengi, niliongea ni robo kwa sababu ya wakati, na najua nikiongea yote mtasahau mengi niliyowaambia, lakini shikeni hayo hayo na nitarudia pale pale. Lengo langu ni watu wajue haki, wala sina lengo la yoyote kudharaulika na kutoweza katika jamii. Nitawaacha nafasi ya maswali.
Tuta.